Ni lazima tu adopt mfumo wa kufanya tathmini tena bila kuhurumiana. Akitokea mtu yoyote anataka kufanya hili jambo kuwa la kawaida, huyo sasa tushughulike naye. Kwa nini tunapenda kuambiwa habari njema tu? Ni kwa sababu tunafikiri hizo zinatusaidia, lakini muhimu ni kujua ukweli ili huo ukweli ufanyie kazi mapema. Kwa maana hiyo, katika mchezo kama nilivyotoa mfano, mchezo wa mpira wa miguu, marefali ni ninyi. Katika miradi na programu zote marefali ni ninyi. Mwendelee kuwa marefali wema mnaotenda haki kwa kufuata misingi na taratibu na miongozo mliowekewa. Onyesheni madhaifu bila kumwogopa mtu, lakini semeni mema kwa sauti kubwa ili wananchi wajue serikali yao inafanya kazi. Ikitokea mahali fulani mtu yoyote akajaribu kukurudisha nyuma kwenye kazi yako, ujue anakukwamisha wewe. Akiwa mkubwa wako wa kazi, najua huwezi kumkemea, lakini mwambie huu ni wajibu wangu. Nimepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha kuwa ufuatiliaji vinaongeza thamani na ufanisi katika shughuli zote za maendeleo katika nchi yetu, ili wananchi tunaowaongoza waliotupa dhamana wapate huduma iliyo bora wakati wote. Nataka muendelee kwa hatua kubwa zaidi. Mafanikio mlioyapata kwangu nasema ni makubwa, lakini bado tunahitaji zaidi kutoka mikononi mwenu. Tunahitaji zaidi kutoka mikononi mwenu. Tunataka tuone kila wizara, kila taasisi. Ni asilimia 40 ya washiriki walibainika wako katika hatua za awali za kujifunza kujua maandalizi ya viashiria vya mfumo wa ufuatiliaji na asilimia 50 walibainika kukosa kabisa ujuzi wa kujua maandalizi ya KPI. Si mnaona miaka 2 ya makongamano haya tuko asilimia 50. Sijajua mwakani tutakuwa na hali gani. Sasa hiki ni kioo kituonyeshe, na ninyi ndio wataalamu tunaowategemea. Mwende mkafanye hiyo kazi ili tupate zaidi. Waombe waajiri wote wakuu wa mahali pa kazi kutenga fedha na kuwapeleka wathamini, watu wa tathmini na ufuatiliaji kwenda kupata mafunzo mahali popote duniani ili tuwe na utaalamu mzuri zaidi.
Kuna sababu nne za kujiunga kwenye chama kama Tanzania TANEA, na hizo sababu ya kwanza ni kwamba kwa ajili ya kupata fursa ya kushiriki juhudi za kuboresha tasnia ya ufuatiliaji na tathmini. Ya pili ni kwamba unaweza kuchangia ili uweze kuonekana pia kama mtaalamu, lakini pia kujiboresha wewe mwenyewe, kwa sababu unakutana na watu wengine au wataalamu wengine kama fursa kama hizi kushiriki na wengine kujadili maendeleo ya tasnia.
Watu hawa wote katika kongamano hili, hamu na shauku yao kubwa ni mambo mawili. Kwanza ni kukusikiliza wewe mgeni rasmi, lakini pili, ninafahamu pia leo ni kilele cha wiki ya wananchi huko Dar es Salaam. Kwa hiyo wengine wanaona nimekanyaga mkeka wao hapa, wanatamani mgeni rasmi aje atoe hotuba mzuri, halafu baada ya hapo na wenyewe waende kufuatilia wanaofuatilia watu wengine kwenye vyombo vya habari.